Naam, ujambo na karibu mtazamaji wa Africa TV, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2025, sambamba na hilo ni mwezi 12 Safar mwaka 1447 Hijiria. Kama ilivyo ada, kila inapotimu saa 2 kamili siku za Jumatano huwa tunakutana hapa ikiwa lengo kuu ni kwenda kuzungumzia afya ya mwanadamu. Jina langu naitwa Abdul Kaubinego, ndio nitakuwa mwongozaji wa kipindi hiki kama ilivyokuwa kawaida. Na leo studio tunaye daktari ambaye mmezoea kumuona mara nyingi sana katika runinga yetu Africa TV, lakini katika hii miezi ya karibuni amekuwa akinikwepa kwepa simu nyingi, daktari anakuwa anasipokea kando, ila alhamdulillah huwa ananitumia watu ambao wanakuja kukava nafasi yake. Wataka kufahamu ni nani? Basi dakika zote hizi 60 endelea kusalia nasi ndani ya kipindi cha Daktari Wako. Hapo baadaye mtazamaji utapata fursa ya pia kuweza kuungana nasi kwa kupiga simu kama una lolote unahitaji kuchangia, kuuliza swali, basi nambari za simu zitakuwa hapo kupitia chini ya runinga yako. Lakini hapo baadaye pia matangazo haya moja kwa moja utaweza kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook kwa jina lilokwenda kwa jina la Africa TV2 TZ. Daktari, nikukaribishe sana. Miezi kadhaa imepita mpaka mwenyewe umekuja, umeona studio ibadilika, umejiona kama mgeni na kati wewe ni mwenyeji. Kwa hiyo nikupatie fursa daktari uweze kujitambulisha majina yako, lakini pia uweze kumwambia mtazamaji usiku huu wa leo tunakwenda kuzungumzia jambo gani. Karibu sana.
Sawa, asante sana kaka mtangazaji. Ni kama ulivyosema, ni kitambo sijatokea kwenye studio za Africa TV, lakini Mungu ni mwema, walikuwa wanapatikana madaktari wakuja kuendelea kuelimisha jamii.
Sahihi. Sahihi.
Kwa jina langu ni Yuda Sule Pasco, natoka Muhimbili, na kwa bahati nzuri sana leo ninakuja kuendelea kuzungumzia magonjwa yasiyopewa kipaumbele, na leo tutazungumzia magonjwa ya matende na mabusha au kitaalamu anaita lymphatic filariasis ama watu wengine wanapenda kuita elephantiasis. Tutazungumzia kwa upana, takwimu zinasema vipi, watu gani wanaathirika sana, dalili ambazo zitaonekana, kupambana nayo, lakini hatua gani zinaweza kuchukuliwa aidha na mgonjwa, jamii inayomzunguka, lakini hata serikali kwa kushirikiana na shirika la afya ulimwenguni, ili tuweze kuwa na mlengo mmoja wa kuendelea kuyatokomeza haya magonjwa kufikia 2030 kwa kushirikiana kama jamii, serikali na hata watu wote katika ulimwengu wa sasa.
Na mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Dr. Yuda Sule Pasco kutoka Muhimbili ambaye tupo naye usiku huu wa leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa matende ama mabusha. Daktari ameweza kuyaeleza ni magonjwa ambayo yanakuwa hayapewi sana kipaumbele, na hata kabla hajasimama kuja hapa Africa TV tuliwahi kuzungumza katika moja ya magonjwa ambayo pia hayapewi kipaumbele. Kama unakuwa na kumbukumbu mtazamaji, Dr. Sule huyu huyu tuliweza kuzungumza naye kuhusiana na ugonjwa wa ukoma bila shaka, na mliweza kustafidi mengi kutoka kwake. Na leo pia amekuja kuendelea na ule mwendelezo wa magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, lakini amekuwa akigusa jamii kubwa sana, hususan ukanda wetu huu wa Afrika. Daktari, kwanza hapo hapo, kwa nini sasa magonjwa haya hayapewi kipaumbele hali ya kuwa watu wengi wanakuwa wakiathirika?
Sawa. Kwa dhana ambayo inasemekana ni magonjwa yasiyopewa kipaumbele, tukirudi nyuma miaka 1980, 1990 mpaka miaka 2000, dunia ilipitia katika kipindi ambacho kulikuwa kuna magonjwa kama vile ukimwi, magonjwa kama vile malaria, lakini magonjwa kama vifo vya watoto wachanga. Yaani katika kipindi kile mashirika mengi, tafiti nyingi, hata wataalamu wa afya waliwekeza nguvu nyingi, tafiti nyingi na pesa nyingi kupambana na yale magonjwa. Wakati huo wakiacha magonjwa ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye kanda za kitropikia na kanda za subtropikia yakiendelea kushambulia watu wengi na wakiwekeza nguvu zaidi kwenye yale magonjwa. Sasa kutokana na ile dhana yakaonekana ni magonjwa yaliyosahaulika na hayakupewa kipaumbele, maana tukapata ile neno kwamba magonjwa yasiyopewa kipaumbele na yaliyosahaulika au kitaalamu naita neglected tropical diseases. Lakini baada ya kuanza kuona kwamba yanaathiri watu wengi duniani, ukiangalia kwa takwimu zinazoonyesha sasa hivi ni zaidi ya takriban bilioni 1.6 ya watu ulimwenguni wameshambuliwa aidha na gonjwa lilosahaulika moja ama zaidi ya moja. Na hiyo idadi ukiangalia ni idadi kubwa sana.
Sahihi.
Kwa hiyo Miaka 2000 Shirika la Afya Duniani kushirikiana na wadau katika sekta ya afya walikuja na mipango mikakati na kuanza kupambana haya magonjwa, kuwekeza pesa, tafiti, lakini zile tafiti na pesa hazijaweza kutosha, bado tunaita magonjwa yaliyofanya nini, yaliyosahaulika na yasiyopewa kipaumbele.
Yaliyosahaulika.
Ni kwa sababu jamii zinazoathirika sana ni jamii za kimasikini, na kama zinaathirika jamii za kimasikini, maana yake huduma za afya ni mbovu, huduma za maji ni mbovu, mambo ya usafi yako chini, lakini pia watu wanaishi kimaskini, kwa hata zile huduma zao zinakuwa bado ziko nini.
Ziko chini.
Na hivyo ukiangalia kwenda kugundua haya magonjwa kuna muda anachukua miaka 4 mpaka miaka 6. Kwa hiyo ukija kuangalia kile muda ambao mpaka uanze kuonyesha dalili, maana yake umeshashambuliwa, umefikia katika hali ambayo ni mbaya sana. Na tukiangalia sasa kwamba magonjwa yasiyopewa kipaumbele mpaka sasa, kulingana na Shirika la Afya Duniani limesema yako magonjwa 21, lakini serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya inaweka kipaumbele katika magonjwa yaliyosahaulika 5 kwa ukanda wetu wa Tanzania. Na ni kwa nini? Tutajaribu sasa kuangalia mojawapo ndio likiwa nini, ugonjwa wa matende na mabusha.
Ugonjwa. Sasa na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka tayari ushapata kwa ufahamu kidogo kuhusiana kwa nini ya magonjwa yaliyosahaulika ama magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Daktari ameweza kueleza zaidi ya watu bilioni 1.6 duniani wamekuwa wakishambuliwa na moja kati ya magonjwa haya hatari, magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele, magonjwa zaidi ya 21. Lakini serikali yetu Tanzania magonjwa matano hivi sasa wameanza kuyatolea macho. Utakufahamu ni magonjwa gani hayo na kwa nini serikali imeamua kuwatolea macho haya magonjwa matano hivi sasa. Tunaye Dr. Yuda Sule Pascali kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, tukiwa tunazungumzia ugonjwa huu wa matende au mabusha. Daktari, kuna mtu hivi sasa anajiuliza matende na mabusha ndio nini? Japo sisi watu wa pwani ili jina busha sio geni. Sisi watu wa pwani tumekuwa tukiona wazee tunasema una mabusha hadi tembea yao tunakuwa tukiwatania, wengine tunakuwa tukiwazomea magonjwa haya busha. Na kuna zana nyingi sana sisi Tanzania, hasa jamii ya pwani, kwamba madude yale yanasababishwa na unywaji wa maji ya nazi na madafu. Daktari, utakuja kutuweka wazi, ni kweli mabusha yanasababishwa na vitu kama hivi ama ni sisi tu tunavyojidanganya kwa sababu hatuna ufahamu huo? Tuweke wazi sasa, ugonjwa huu wa matende ama mabusha ni ugonjwa aina gani?
Sawa. Kama nilivyosema kwamba ugonjwa wa matende na mabusha ni ugonjwa mojawapo kati ya magonjwa 21 yasiyopewa kipaumbele. Na kulingana na takwimu ambazo zimetoka mwaka 2018 ilionyesha kwamba Dar es Salaam peke yake ilikuwa na waathirika 4400 na zaidi. Hao ni watu wengi, licha ya kwamba serikali imekuwa ikitoa zile dawa, kuna zile dawa za kupambana na haya magonjwa.
Bwana, wengi sana.
Kwa hiyo tukijaribu kuangalia kwa ufupi ugonjwa wa matende au mabusha, kitaalamu tunasema lymphatic filariasis au tunaita elephantiasis. Watu wengi tumezoea kusema ni magonjwa ambayo yanashambulia mguu, mguu unavimba, ama kwa wanaume inashambulia korodani, korodani zinafanya nini?
Kama mguu unavimba kama vile ambavyo unaonekana hivi sasa.
Zinavimba. Ehe. Kwa ukija kuangalia hii filariasis ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo aina ya Wuchereria bancrofti ambao wana tabia ya kuathiri ngozi pamoja na tishu zilizopo chini ya ngozi, kiasi kwamba wale minyoo wanapoingia wanakuwa hapo kwenye mfumo wa damu. Wanapokuwa kwenye mfumo wa damu wanazaliana na kutengeneza microfilariae, ambao sasa wale microfilariae wanasafirishwa kwa njia ya damu kwenda kwenye mfumo wa lymph au tunaita lymph nodes. Sasa kwenye lymphatic system zikifika kule zile microfilariae zinazaliana kwa wingi. Zikizaliana kwa wingi zinakuwa minyoo kamili. Sasa ikiwa minyoo kamili maana yake ni nini? Inaziba ile mishipa ya mfumo wa lymph. Sasa faida ya mfumo wa lymph ni nini? Mfumo wa lymph ni mfumo ambao unatusaidia kupambana na magonjwa mwilini, kwa sababu unahusika katika kuleta uhusiano mzuri wa maji kati ya damu pamoja na tishu. Sasa ikitokea kwamba ile mfumo wa lymph umezibwa kwa sababu wale minyoo ambao wamekuwa kwenye ule mfumo, ndio unaona sasa miguu imevimba, unakuwa kama ule mguu wa tembo. Yaani utakuwa, ndio maana nasema elephantiasis, mguu unakuwa mkubwa. Lakini pia kwa wanaume kunakuwa na nini? Na korodani zinavimba. Ndio maana ukija kuangalia kwa upande wa pwani wanasema kwamba hata tembe yao anaonekana ni kama nani, korodani zimejaa sana, ni kwa sababu wameshambulia sana wale nini, wale minyoo. Lakini sambamba nayo wanashambulia mpaka mikono, ukuta mikono imefanya nini? Imevimba. Au ukijaribu kuangalia kanda za Mombasa, Tunakuja Pwani, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara. Hayo ni maeneo ambayo yapo kanda ya nini? Ya fukwe za bahari. Manake wale mbu wanakuwa na tabia ya kushambulia, wanamng'ata binadamu. Manake wanaanza kuzalisha wale microfilariae kwenye mfumo wa damu, wanaanza kuingia kwenye mfumo wa nini? Wa limfu. Kwa hiyo kwa maneno mafupi, hii ugonjwa wa matende na mabusha ni ugonjwa ambao unasababishwa na minyoo aina ya Wuchereria bancrofti ambao wanasababishwa au wanakuwa wanasafirishwa na mbu aina ya nini? Ya Culex. Japokuwa Anopheles ameonekana kusababisha huyu mbu Anopheles ameonekana kuwa miongoni mwa hawa mbu ambao wanasababisha huu ugonjwa matende, lakini sana sana kwa haya maeneo yetu sisi ya kitropikia, tukiwa tunaongelea kanda ya Afrika, sijui Uganda, Kenya, Ethiopia, Egypt, imeonekana ni Culex inayohusikana sana sana kusababisha nini haya magonjwa, kusambaza wale minyoo wa Wuchereria bancrofti kutoka kwa mtu ameambukizwa kwenda kwa mtu ambaye hajafanya nini, hajaambukizwa.
Matende.
Maana yake tukianza kuangalia kwa namna gani hawa minyoo wanaingia kwa binadamu, turudi sasa kwenye njia wanavyosafirishwa, kwamba mbu anapokuwa anang'ata mtu mwenye maambukizi ya magonjwa ya matende au mabusha, anachukua ile microfilariae kwenye damu.
Sawa sawa.
Akishawachukua anawabeba kwenye mwili wake. Wanachukua kati ya siku 4 mpaka 6 kuweza kukua na kutengeneza microfilariae wengine kwenye mwili wake. Kiasi kwamba wanapokuwa kwenye mdomo wa yule mbu akaenda kumng'ata mtu ambaye hana wale microfilariae au wale minyoo, anakuwa amempelekea nini? Kapelekea wale minyoo. Kinachotokea sasa kwenye mwili wa binadamu, wale microfilariae wataingia kwenye damu, wataanza kuzaliana, na inachukua takriban miaka 4 mpaka 6 wanakuwa wamezalishwa zaidi ya milioni wa wale microfilariae. Sasa wanapozalishwa kwa wingi, wanatoka kwenye mfumo wa damu, wanaanza kuingia kwenye mfumo wa nini? Mfumo wa limfu. Kinachotokea wakishaingia kwenye mfumo wa limfu, kama tulivyosema mwanzo, wanafanya nini? Wanaziba. Kwa hiyo kama yule ndani ya miaka 4 mpaka 6 wale microfilariae bado wengine watakuwepo kwenye nini? Kwenye damu. Sawa? Lakini wale wengine ambao wamekomaa watakuwepo kwenye mfumo wa nini? Kwenye mfumo wa limfu. Sasa wanaokuwepo kwenye mfumo wa damu, akija mtu mbu mwingine akamng'ata, sasa mbu ambao anabeba wale minyoo watamng'ata yule binadamu, watachukua, wataenda nao. Maana yake wakikaa naye yule akienda kumng'ata mtu mwingine, maana yake wao wanachukua siku 4 mpaka 6, ndani ya zile siku akienda kumng'ata mtu mwingine anakuwa amepata nini?
Ndio.
Wale minyoo. Kwa ile seko inakuwa inaendelea, inatokea hivyo.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka umeweza kufahamu tunapozungumzia ugonjwa huu wa matende na mabusha ni ugonjwa wa aina gani. Daktari ameweza kutema takwimu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho tunazungumzia, huku Dar es Salaam ikionekana zaidi ya watu 4,000 tayari wameshawahi kukumbwa na tatizo kama hili la matende pamoja na mabusha. Daktari ameweza kuelezea kwamba ukanda huu wa pwani imekuwa ni sababu kubwa ya watu kuwepo kwa sababu ya aina hawa ya mbu ambao wanasafirisha ugonjwa huu, wanapatikana sana maeneo haya ya fukwe za bahari. Kwa hiyo Dar es Salaam, Mombasa, Lindi, Mtwara tumekuwa tukishuhudia watu wengi wenye magonjwa haya ya matende, lakini pia na watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa haya ya mabusha. Baadaye mtazamaji, utaweza pia kupiga simu kama una swali, unahitaji ushauri. Tunaye Dr. Yuda Pascal hapa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, tukiwa tunazungumzia kuhusiana na magonjwa ambayo hayapewi sana kipaumbele, magonjwa yaliyosahaulika. Mojawapo ni ugonjwa huu wa matende pamoja na mabusha. Zaidi ya magonjwa 21 yamekuwa hayapewi kipaumbele, lakini kwa sasa hivi serikali yetu ya Tanzania magonjwa matano tayari wameanza kuyatolea macho, na daktari anaweza kutuambia ni magonjwa gani hayo ambayo serikali kwa sasa inapambana nayo iweze kupunguza ama iondoe kabisa uwepo wa magonjwa haya hatari ambayo yamegusa sana jamii za watu maskini. Tumeshuhudia watu wengi wakiteseka na watu wa magonjwa kama haya ya matende. Daktari, umesema kwamba dalili za ugonjwa huu zinaweza zikachukua muda mrefu kuja kujionyesha. Umesema miaka 4 mpaka 6 ndio mtu anaweza kuweza kuonekana. Sasa dalili zile za mwanzoni mwanzoni mtu aweze kujiwahi ni zipi? Tumeona kwamba dalili kubwa ambayo kila mtu anaiona ni kuvimba kwa miguu ama kuvimba kwa korodani. Dalili zingine mbali na hizi ambazo zishakomaa tayari ni zipi, ili mtazamaji akizisikia basi moja kwa moja awahi kituoni, kama kuna chanjo atakuja kusema baadaye, anaweza kupatiwa ili kuweza kuzuia ongezeko la miguu kuvimba ama korodani zake kuweza kuvimba. Dalili za ugonjwa huu daktari ni zipi?
Sawa, asante. Kabla sijaenda kusema dalili za haya magonjwa ya mabusha na matende, kuna kitu ulisema kwamba jamii zetu zinaamini kwamba unywaji wa madafu ndio unasababisha matende.
Sahihi, sahihi.
Hiki kitu ni watoe hofu kwamba hakina uhusiano kabisa na kupata matende.
Tunywe tu maji ya nazi, maji ya madafu.
Maji ya nazi ni kwa sababu gani watu wamekuwa na hiyo dhani? Kwa sababu ukiangalia magonjwa yanawashambulia sana watu ambao wapo kwenye hizo kanda nini ya pwani, na ndio kule ambako madafu yanafanya nini, yanapatikana.
Bwana. Yanapatikana.
Kwa hiyo ile dhana ambayo imekuwepo na walikuwa wanaona watu ambao wanakunywa madafu wanashambuliwa, ndio wakaanza kutengeneza zile dhana ambazo hazina uhalisia kabisa, ni dhana potofu na hakuna uhusiano uliofanyika kitafiti zaidi kwamba unaonyesha kwamba kuna uhusiano kati ya kunywa madafu na kupata nini, kupata
Ni dhana potofu. Mimi mpaka nilijipiga marufuku daktari. Maji ya madafu yanauzwa bei rahisi sana mjini hapa, lakini mimi nikasema hapana, naogopa.
Kwa hiyo hakuna uhusiano kabisa, na hii tuwatoe hofu. Kama unakunywa madafu, kunywa kwa kuzingatia afya yako, lakini haina uhusiano kabisa na kupata nini, na kupata haya magonjwa ya matende na mabusha. Na tunaweza kujiuliza ni kwa nini tunaona sana sana mabusha kwa wanaume, kwa wanawake hapo, lakini hugundulika kwa sababu mfumo wa uzazi ulivyotengenezwa kati ya mwanaume na mfumo ulivyo kwa mwanamke ni tofauti kabisa.
Daktari, umeniacha wazi kidogo kinywa kwamba mwanamke pia ana mabusha.
Ndio, lakini sasa yeye
Hebu tuambie inakuwaje?
kwa mwanamke
Bila shaka hata producer kipindi hiki Idrisa Mwaita naye ametoa macho kwa sababu huyu ni mtu wa pwani. Idrisa Mwaita huyu ni mtu wa pwani. Sasa alivyosema mabusha anafahamu vizuri bila shaka.
sawa sawa.
Sasa alivyosema mwanamke pia ana mabusha, bila shaka naye katoa macho huko. Hebu mweke wazi, mabusha kwa mwanamke inakuwa vipi?
Sasa tukiangalia korodani za mwanaume zilivyotengenezwa zina tabia ya kutunza maji.
Ndio.
Sasa kama ule mfumo wa lymph utashindwa kufanya kazi, manake maji yatakuwa yanaenda sana sana kwa nini? Kwenye korodani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuonekana makorodani yamefanya nini? Yameshuka. Lakini kwa mwanamke hana hicho kitu. Na kuweza kugundua kwa mwanamke kwamba ana hayo mabusha, mambo ni mawili.
Ndio.
Aidha daktari au muuguzi ambaye anamhudumia amekuja hospitali akamhudumia akagundua kuna changamoto fulani aweze kusema. Lakini pasina hivyo huwezi kujua kwamba huyu mwanamke ana busha. Lakini kwa mwanaume ni rahisi kwa sababu yeye korodani zake zitashuka, ni kwa sababu mfumo ulivyotengenezwa zile korodani zina uwezo wa kufanya nini?
Zinaonekana.
Wa kutunza maji. Na ni kwa sababu mfumo wa lymph umefanya nini? Umeharibika. Maana yake hakuna uhusiano wa maji kwenye damu na kwenye nini? Na kwenye tishu. Kinachotokea sasa kwa mwanaume ataonekana kufanya nini? Yameshuka. Sasa tukienda kwenye dalili za haya magonjwa ya matende na mabusha, cha kwanza kuweza kutambua kwamba huyu mtu ana mabusha au ana matende.
Ndio.
Mabusha tunaongelea korodani, lakini matende tunaongelea mikono pamoja na nini?
Ndio. Na miguu.
Na miguu. Cha kwanza ni kuona miguu imevimba, lakini hiyo ni ishara ya moja kwa moja. Sasa kuna yale maumivu ya joint za miguu, hiyo ni ishara mojawapo ya nini? Umevimba, lakini pia kuna kuwa na maumivu ya hizo joint, kupata homa za mara kwa mara, ni kwa sababu ule mfumo wa limfu ambao unatusaidia kupambana na magonjwa umeshafanya nini? Umeshaathirika.
Sahihi.
Na kuvimba au tunasema kitaalamu inflammation inatokana na kitu ambacho ni tofauti na mwili unachokitambua, una react au unaanza kuonesha nini? Kukinzana nacho, ndio maana inatokea nini? Hizo homa. Lakini sambamba na hayo, kuchoka, sawa? Mtu kuhisi kuwa na vitu vizito. Yaani kikawaida ukiwa unatembea unaona tu uko sawa, lakini wewe umeshaanza kushambuliwa, maana yake unaona umeshakuwa nini? Umeshaanza kuwa mzito. Na hivyo ukishaanza kuona hivyo, maana yake ujue kwamba tayari wale nini? Wale microfilariae mwilini au wale minyoo wameshaanza kufanya nini? Kushambulia. Na kwa kawaida ukianza kuona hizo dalili mapema, kabla mguu haujavimba zaidi, ukavimba ukawa mkubwa kama tulivyokuwa unaona kwenye picha mjongeo zilizokuwa zinapita, unaweza ukayatibu mapema. Na ukishaona sasa yamezidi kuwa makubwa pasina kupata ile huduma mapema, maana yake tunaanza kuangalia njia nyingine ya kwenda kuweza kutibu. Lakini dalili kubwa ambayo inaonekana ni kuanza kuona ishara ya kuanza kuvimba miguu, maumivu ya yale maeneo yalipovimba, maumivu ya jointi, maumivu ya misuli, kupata homa nyingi, unakuwa unachoka. Hizo zote zinakuwa ni dalili za kuanza kuona kwamba ugonjwa wa mabusha au na matende umeshaanza kufanya nini?
Kushambulia.
Kushambulia.
Sawa sawa.
Shukran sana Dr. Yuda Sule Pasco kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Mtazamaji huyo tulikuwa naye hapa tukizungumzia kuhusiana na matende pamoja na mabusha. Ni katika magonjwa yale 21 ambayo yamekuwa hayapewi sana kipaumbele duniani, japo kwa hivi sasa serikali yetu tukufu imeanza kuyatolea macho magonjwa matano, na mojawapo ni magonjwa haya matende pamoja na mabusha. Tunaenda mapumziko, mtazamaji wa Africa TV. Tukirejea tutaweza kupatia nafasi yako wewe pia kuweza kuungana nasi kwa kupiga simu. Kama una swali, unahitaji ushauri, basi Dr. Yuda tunaye hapa moja kwa moja, nafasi itakuwa ni yako baada ya kupata mapumziko mafupi. Jina langu ni Abdul Kabinego na hii ni Daktari Wako, endelea kusalia nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa munaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Africa TV. Tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi. Kipindi hewani ni Daktari Wako. Jina langu naitwa Abdul Kabinego, nipo na Dr. Yuda Sule Pasco kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na magonjwa ambayo hayapewi sana kipaumbele ulimwenguni. Magonjwa zaidi ya 21, lakini kwa hapa Tanzania magonjwa matano hivi sasa serikali imeanza kuwatolea macho. Mojawapo ni magonjwa haya ambayo tunazungumzia usiku huu wa leo. Kuna ugonjwa wa matende na magonjwa ya mabusha. Lakini miezi kadhaa iliyopita tulizungumza gonjwa lingine pia la trakoma ambayo limekuwa sana pia na lenyewe halipewi kipaumbele. Kwa hiyo Dr. Yuda Pascal yupo katika ule mfululizo wa haya magonjwa ambayo yamesahaulika hapa ulimwenguni. Zaidi ya watu bilioni 1.6 duniani wamekuwa wakishambuliwa na moja kati ya haya magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele. Huku Dar es Salaam peke yake zaidi ya watu 4,000 wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa haya ambayo hayapewi kipaumbele. Kama sio trakoma basi kuna ukoma, kama kuna ugonjwa matende, mabusha, ni magonjwa yale ambayo yanakisumbua sana jamii zetu, hasa hizi jamii maskini. Katika upande huo magonjwa ya matende na mabusha, imeonekana watu wa pwani ndio wamekuwa wakisumbuliwa zaidi na ugonjwa huu. Watu wa Dar es Salaam, pwani ya Mombasa, Tanga, Mtwara, Lindi, wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa haya ya mabusha. Na daktari ametuweka wazi ile dhana potofu kwamba tukinywa maji ya madafu na nazi ndio tunapata magonjwa haya. Daktari ameipinga kwa 100%. Amesema kuna mbu aina ya Culex, hawa ndo wanakuwa wakisambaza ugonjwa huu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na mbu hawa mara nyingi wanapatikana katika pwani ya bahari. Kwa hiyo hata ukiangalia katika bara la Asia kule unakuta bara la India ndio watu wengi wakisumbuliwa na magonjwa haya.
Ya busha pamoja na matende. Daktari, dalili umezungumza mengi sana, kuna kuvimba miguu, lakini maumivu makali kwenye jointi pamoja na misuli, lakini homa za mara kwa mara. Mbali na dalili hizi daktari, kwa dalili zingine za mtu ambaye anasumbua tatizo hili la matende ama busha anaweza kumbana nazo?
Dalili kubwa ni hizo, na dalili kubwa sana sana ambayo inaonekana ni hiyo kuvimba. Hizo dalili zingine huwa ni kama tu zinaambatana, lakini mpaka uje uanze kuona dalili kidogo inakuwa imechukua muda, na ukishaanza kuona hizo maana yake unakuwa tayari sasa. Ukishaanza hata kupata hizo dalili zingine maana yake zinaambatana na nini na hayo matende, na hata kama utaenda kutibu lazima uweze kutibu vitu ambavyo vinaambatana nini na kule kuvimba, na unasema unaenda kutibu underlying causes. Sasa dalili kubwa kama tulivyozisema ni kuvimba aidha mikono, miguu au korodani.
Korodani.
Ukishaanza kuona umevimba hivyo, maana yake kupata maumivu ya joint au maungio ya mifupa, sijui hii ngozi kuvimba au pale palipovimba kuwa pana vidonda vidonda, hizo ni dalili, lakini kikubwa ni kuvimba, na kuvimba kwa sana kunaambatana na hizo nini dalili zingine.
Sasa mtazamaji, nilikuahidi tukirejea utapata fursa ya kuweza kuungana nasi moja kwa moja. Kama una swali, unahitaji ushauri, nambari ya simu utaiona hivi sasa chini ya runinga yako. Kupitia nambari hiyo mtazamaji, basi unaweza ukapiga simu kama una lolote, wasaa ni wako kuanzia hivi sasa. Daktari, twende tukaangalie madhara. Imeonekana watu wengi sana wakisumbuliwa na magonjwa kama haya. Toka tufahamu katika madhara kama kuna idadi yoyote ya vifo ambavyo wamesha kuandikisha kama Tanzania ama ulimwenguni, watu ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya matatizo haya busha na matende.
Halo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na unapiga simu kutoka wapi? Tarudi daktari, kumradhi.
Halo.
Halo, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Halo?
Halo.
Halo, nakupata mtazamaji, huko hewani, tuambie unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Halo. Salamu alaikum.
Halo? Wa alaikum salam. Punguza sauti ya TV yako mtazamaji. Ametoweka huyo mtazamaji. Unapopiga simu jaribu kupunguza sauti ya TV yako tuweze kusikizana kwa uzuri kabisa. Kama kwa mtu anafuatilia kipindi hiki na uweze kumkera kupunguza sauti, basi kaa naye kando, ingia chumbani, toka nje ili tuweze kusikilizana kwa uzuri kabisa. Kwenye laini ya simu, hello. Mtazamaji wa Africa TV, hello. Kwenye laini ya simu, hello. Huyo naona hayupo tayari. Mtazamaji pia kama haupo tayari kupiga simu, jaribu kuiachia laini ili ambao wanakuwa wana utayari waweze kufanya hivyo kuliko kushikilia laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Samira Msabaha, nikitokea Dar es Salaam. Nilikuwa namuuliza daktari hii,
Ndio.
vipi ugonjwa huo wa matende, je, unatibika
Sawa sawa. Na swali
ukishafikia steji ya juu? Na swali langu la pili, vipi atajua mwanamke naye kama ana tatizo la busha?
vipi mwanamke?
Kama atajijua kama yeye ana tatizo la busha, atajijua vipi yani mwanamke kama ana tatizo hilo?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Tutapokea simu mbili za mwisho kutokana na uchache wa muda. Tunapokea simu mbili za mwisho kwenye laini ya simu. Hello mtazamaji, assalamu alaikum. Mtazamaji, hello. Huyo naona pia hayuko tayari bado. Tunatoa nafasi kwa watazamaji kuweza kupiga simu. Kama una swali, unahitaji ushauri, nambari ya simu ndio hiyo ambayo inaonekana hivi sasa chini ya runinga yako. Kwenye laini ya simu, hello.
Halo,
Hello, assalamu alaikum.
waalaikum salam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Amina, napiga simu kutoka Muleba.
Neema, ongeza sauti yako nikusikie vizuri.
Nataka niongee na daktari.
Sawa, uliza swali lako, karibu. Karibu ulize swali. Neema.
Swali langu mimi nina tatizo ya kuumwa nyonga.
Control naona hayuko tayari, naona anajisikiliza sana kupitia TV yake. Tupokee simu moja ya mwisho control kwenye line ya simu. Hello mtazamaji, assalamu alaikum. Sawa sawa. Kuna changamoto kidogo ya line pia kwa control, kwa hiyo tunaomba tusitishe zoezi hili la upokeaji simu usiku huu wa leo na daktari aweze kuendelea na kipindi chetu. Daktari, twende tukaangalie madhara ya tatizo hili la matende pamoja na mabusha, kama kuna idadi yoyote ya vifo ambavyo watu washapoteza maisha kutokana na tatizo hili. Mbali na vifo, kuna madhara mengine ambayo mtu anaweza kukumbana nayo kwa tatizo la matende na mabusha.
Sawa. Ugonjwa wa matende na mabusha unaonekana duniani kuathiri watu milioni 120 na watu milioni 40 wakiwa wameshapata madhara ya kudumu kama vile ulemavu, sawa, na watu kupoteza utendaji kazi kwa sababu ya nini?
Ndio.
Ya haya magonjwa. Kwa hiyo kati ya hao milioni 120 duniani ambao wanashambuliwa tu na huu ugonjwa wa matende na mabusha, 1/3 wanapatikana Afrika, 1/3 wanapatikana India, na 1/3 iliyobakia wanapatikana pande za Pasifiki, Amerika ya Kusini na maeneo mengine ulimwenguni. Lakini 1/3 ikiwa ni upande wa tropikia, 1/3 ikiwa ni India, na 1/3 ikiwa ni hayo mengine sasa ambayo yanakuwa na idadi ya watu ambao wanafanya wameshambuliwa na haya magonjwa ya mabusha na matende.
Ndio.
Na athari kubwa kwenye huu ugonjwa ni ulemavu wa kudumu, kwa sababu ikigundulika kwamba upo katika ile hatua ambapo magonjwa hayawezi kutibika, maana yake tunasema uendelee tu kuishi maisha hayo kwa kuendelea kuosha mguu wako na antiseptic, kuendelea kuvaa viatu sio kupata mashambulio ya wadudu wengine ambao wanaweza kusababishia madhara, kwa sababu kinga pia inakuwa inafanya nini, inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni ulemavu. Sasa kama itashambulia sana mfumo wa limfu, maana yake utapoteza uhai. Na tukiangalia kuna uwezekano mtu akapata ugonjwa wa mabusha asipate ugonjwa wa matende, au kuna mtu akapata ugonjwa wa matende asipate ugonjwa nini wa mabusha.
Na mabusha.
Sasa narudi kwenye swala la mama, alisema kwamba je, anaweza vipi kwa, kabla sijaendelea, anaweza vipi kwa mwanamke kutambua kwamba ana mabusha?
Kwa mwanamke ana mabusha.
Kwa mwanamke kidogo kama tulivyosema ni ngumu, isipokuwa inaweza kugundulika kwa mtaalamu wa afya. Yeye anashambuliwa sana sana na ugonjwa nini wa matende, lakini mabusha kwa mwanamke ni mpaka pale mtaalamu atakapofanya nini, atakapogundua na atafanya vipimo.
Atakapofanya vipimo.
Sasa vipimo hivyo vinategemea na dalili ambazo unakuja nazo, lakini pia namna gani unaonesha, kwa sababu wanawake wengi wameonekana kupresent au kuja na dalili za kuvimba miguu au mikono. Kwa hiyo tukikuta hicho kitu lazima tuweze kuangalia, je, na sehemu za uzazi hazijashambuliwa, ili tuweze kujua, tuweze kujihakikisha kwamba huyu ni mabusha au huyu ni tende peke yake au anabusha na tende.
Na tende.
Na tukiwa tunajaribu kuangalia sasa kwenye hichi kitu kwamba inashambulia sana sana watu wa kanda za nini, za pwani.
Za pwani.
Watu watauliza kwa nini isiwe hizi kanda ambazo sio za pwani, kwamba tusiende kusema labda mikoa ya Dodoma kwamba hii ugonjwa wa matende mabusha unawashambulia. Ni kwa sababu kidogo Dar es Salaam au hii kanda inakuwa ipo chini ya mita 1200 usawa wa bahari. Maanake
Mbu.
wale minyoo au wale mbu wanakuwa na tabia ya kuishi vizuri kabisa kwenye yale maeneo, lakini unapotoka kwenda mita 1200 zaidi ya usawa wa bahari, wale mbu hawafanyi kazi. Tuko sawa? Kwa hiyo unajikuta kwamba kwa sababu wapo kwenye usawa wa mita 1200 usawa wa bahari, maana yake wanashambuliwa sana na wale mbu wanafanya kazi vizuri sana, wanamshambulia binadamu vizuri.
Ndio.
Lakini maeneo ambayo yako mita 1200 zaidi ya usawa wa bahari, maana yake maeneo wale mbu hawawezi wakafanya nini?
Wakashambulia.
Wakashambulia sana. Na wanapatikana huko ukanda ni kwa sababu ya mazingira yanawafeva sana kuendelea kukua, tofauti na wanapokuwa mbali au zaidi ya mita 1200 usawa wa bahari.
Sawa sawa. Sawa habari, sawa sawa. Daktari, tukianza kujibu maswali ya watazamaji, tayari mmoja ushalijibu hilo, lakini kuna swali lingine la mama yetu Samira Msabaha kutoka Dar es Salaam, anasema ugonjwa huu unatibika?
Sawa. Cha kwanza tuseme kwamba ugonjwa unatibika ukigundulika mapema. Ukishaanza tu kuona zile dalili ukaja hospitali tukagundua unao, cha kwanza tunaenda kukupatia albendazole pamoja na nini, ivermectin.
Ndio.
Sasa hizo zinatibu magonjwa kwa haraka. Ukishaanza kuonyesha zile dalili, maana yake tunapokupatia zile dawa ni kwenda kuua wale minyoo, lakini na kuweza kuondoa wale bakteria ambao wanaweza kushambulia. Kwa hiyo tunaendelea kupatia ile ivermectin, inachukua kati ya wiki 8 kuweza kutibu pamoja na albendazole. Ndio maana ukija kuangalia serikali iwekeza nguvu kugawa hizi dawa za minyoo wapi? Huko mashuleni, lakini hata kwenye jamii. Na mkoa wa Dar es Salaam ulikuja na mpango mkakati wa kugawa hizi dawa za albendazole.
Ndio.
Lengo kwa sababu tupo kwenye maeneo ambayo yapo katika hatari ya kushambuliwa au watu kupata hayo magonjwa. Kwa hiyo tunapowapatia tunaweza kuwafanya nini? Kuwakinga. Lakini kitu cha pili, ukishaweza kugundulika na hizo dalili lakini hauwezi kutibika kwa dawa moja kwa moja, tunatakiwa tufanye upasuaji. Sasa kwenye upande wa upasuaji tunaangalia kwanza, je, huo ugonjwa umekushambulia kwa namna gani? Mfano kama unabusha, utaenda kufanyiwa upasuaji, waondoe ule maji, uvimbe.
Maji.
Lakini kama itakuwa ni uvimbe mkubwa na unaweza kufanyiwa upasuaji, utafanya upasuaji na kufanya plastic surgery ili tuweze kufanya nini? Kurudisha katika hali, kwa sababu uliposhambuliwa umeshambuliwa sehemu kubwa, maana yake lazima tuweze kukava kwa kufanya plastic surgery.
Sahihi.
Lakini kwa wanawake kama ni ugonjwa ambao au haya ugonjwa wa matende umekushambulia haujafika katika ile level ya kuweza kutibika, tutafanya nini? Tutafanya surgery. Lakini hata baada ya surgery watakupatia dawa ambazo zitaendelea kufanya nini? Kukutibu. Na mara nyingi sio lazima uweze kulazwa. Utakuja tu kliniki kama kawaida kumwona daktari, atafanya upasuaji, then utaendelea na nini? Na matibabu, na wataendelea kuambia ni vitu gani ufanye.
Na shughuli zako.
Kwa hiyo ugonjwa unatibika ukifika mapema hospitali na ukaweza kupata matibabu mapema, utakuwa sawa.
Daktari, sisi tunaonekana tupo katika maeneo hatari zaidi kupata matatizo haya ya busha pamoja na matende. Tunajikinga vipi sasa sisi watu wa pwani? Nazungumzia hapa Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Zanzibar. Tunajikingaje sisi daktari?
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukizingatie tunapoishi, tuweze kuwa na maeneo ambayo hayana mbu, kwa sababu hatujui mbu gani wanakuwepo pale.
Sahihi.
Sawa. Kwa kitu cha kwanza, kama unaishi sehemu ambayo kuna madimbwi ya maji na unaweza ukayaondoa, ondoa ili kusiwe na mazalia ya nini, ya mbu. Lakini kitu cha pili, lala kwenye chandarua ambacho kinafanya nini, kimepigwa dawa, kwa sababu wale mbu wanaweza wakaja wakushambulia usiku. Na tabia ya mbu ni moja, wanapenda kukaa kwenye hizi engo za nini, za nyumba, hata kama sio nyumba, hata kama ni meza, wanakaa pale kwa sababu wana tabia kukaa at 45 degrees. Kwa hiyo unakuta wamekaa kwenye zile engo na wanaweza wakafanya nini, wakushambulia. Kwa hiyo kulala ndani ya chandarua. Lakini kitu kingine cha muhimu tunachokisisitiza, kufunga milango mapema. Inafika saa 12 mlango uko wazi, maana yake unapatia nafasi mbu kufanya nini, kuingia.
Kuingia.
Na mbu anafanya kazi sana sana, hasa ukiona kwenye giza giza hizi, watafanya nini, watafanya kazi. Kwa hiyo yale maeneo ambayo yako yana uwezekano mkubwa wa kupata hawa mbu, watu wazingatie kulala ndani ya neti, lakini pia wapulize dawa kuweza kuondokana nini na hayo mazalia ya mbu, na walale ndani ya neti, waweze kufunga milango mapema. Lakini pia usafi, kwa sababu hawa minyoo wana tabia kukaa maeneo ambayo usipozingatia usafi, maana yake utafanya nini, utashambuliwa. Kwa hiyo usafi ni kitu cha muhimu, na tunachokisisitiza kitu kingine ni kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara na kuweza kuona kwamba huna viashiria vya kuweza kushambuliwa na nini, na hawa minyoo ambao ni wa Wuchereria bancrofti ambao wanashambulia sana sana haya maeneo yetu ya nini, ya tropikia. Lakini sasa cha kuongezea kitu cha mwisho,
Ndio.
tumesema kwamba hawa wanasababishwa na minyoo, lakini kuna sehemu, mfano ukisema kanda za Ethiopia, hawa wanaweza sababishwa na hawa minyoo. Kuna aina nyingine ya hawa mbu ambao wanasababisha nini? Wanasababisha mabusha. Tunasema non parasitic lymphatic filariasis. Maana yake sio wanaotokana na minyoo, lakini wana sababu zingine ambazo hizo sababu sana sana tukija kuangalia kutokana na takwimu zilizofanyika, kuna uwezekano kuna watoto wanazaliwa, tunaita kama congenital anomalies.
Zingine ambazo ni sababu gani hizo?
Mtoto anazaliwa Mfumo wake yeye tumbo lake kunakuwa na upenyo ambao unapitisha maji kuja kwenye nini? Kuja kwenye korodani. Sasa inaweza ikawa ni kwamba ule mfumo ukishindwa kuzibwa mapema, maana yake atapata nini? Unakuta mtoto mdogo ana nini? Nani zake zimejaa maji.
Mm.
Tunaita hydrocele, ambazo ukija kwa watu wazima ndio wanasema hiyo na mabusha.
Busha.
Kwa watoto sasa maana yake hiyo sio kwa sababu eti ya mbu, ni kwa sababu tu ya nini?
Mm.
Ya masuala ya uzali, yaani magonjwa ya kufa nini?
Kale kauwazi ambacho.
Ya kuzaliwa nayo. Maana yake nani parasitic, na kuna maeneo ambayo sana sana yanafanya nini?
Mm.
Yanashambuliwa. Kwa hiyo lakini asilimia kubwa kwenye ukanda wa pwani ni hao mbu aina ya Culex, na wanakuwa ni mbu jike ambao wanafanya nini?
Mm.
Wanashambulia sana.
Wanasambaza. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV, Dr. Yuda Sule Pasco huyo ambaye tunamalizia hivyo kipindi chetu cha daktari wako, tukiwa tunazungumzia matatizo ya matende pamoja na mabusha. Mengi daktari ameweza kuyazungumza. Wewe ambao umechelewa kujiunga nasi, ni kuombe radhi kwa kuchelewa kwako, lakini pia nikwambie tu matangazo haya pia hapo baadaye utayapata kupitia mitandao yetu ya YouTube. Kwa hiyo tembelea YouTube yetu ya Africa TV2. Kipindi hiki utakipata kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wewe ambao umekutia kati, wewe ambao ndo kwanza hivi unajiunga nazo mwishoni, kwa baadaye tembelea mitandao yetu ya YouTube. Kipindi hiki utakipata mubashara huko kwa urefu zaidi. Daktari, kwa sekunde 30 una lipi la kuambia watazamaji wa Africa TV na Tanzania kwa ujumla kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumzia?
Kitu cha kwanza ni tuweze kuondokana na dhana potofu kama ulivyosema masuala
Madafu.
ya madafu. Cha kwanza nicho. Kitu cha pili tuzingatie usafi, kwa sababu magonjwa yameonekana ni kwenye jamii za kimaskini na usafi umekuwa ni mbovu sana kwenye hayo maeneo. Lakini kitu cha tatu tujaribu kuepuka sana sana kukaa maeneo ambayo yanakuwa na mazalia ya mbu kwa kufanya usafi, kuondoa yale mazalia ya mbu, vichaka, sijui madimbwi. Na kitu kingine, unapoona dalili fika kituo cha afya uweze kufanya nini? Kupata matibabu. Lakini kitu kingine, zinapotolewa dawa za minyoo watu wasipinge, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba hizi dawa zinazotolewa bure za serikali hazina ufanisi. Hapana, serikali inawekeza fedha nyingi kuweza kupambana magonjwa yasiyopewa kipaumbele, ambao kwa Tanzania sasa tukiweza kusema cha kwanza ni huu ugonjwa wa mbusha na matende, kuna trakoma, kuna magonjwa ya minyoo ya matumbo, kuna kichocho pamoja na liver blindness, upofu wa macho unaotokana na nini? Na wadudu wanaotoka kwenye mito. Kwa hiyo haya ni magonjwa matano ambayo serikali hata kupitia mpango wake au dira ya mwaka 2025 imeweka kipaumbele. Lakini hata bajeti ya mwaka 2025/26 imeweka kipaumbele katika magonjwa matano yasiyofanya nini?
Yes, kipaumbele.
Yasiyopewa kipaumbele.
Daktari, kuna kaswali kamoja hapa, sio kwa lazima sana kukajibu. Kama unaona kuna kwa lazima unaweza kukajibu. Sisi unajua mimi mtu wa pwani daktari, nimezaliwa Dar es Salaam, kwa hiyo watu nimekutana nao sana, watu wenye matende pamoja na mabusha. Lakini asilimia kubwa nilikuwa kukutana nao walikuwa ni watu wazima kidogo. Kama ni wanaume basi unakuta ni mwanaume mtu mzima ndio anakuwa na tatizo hili la busha.
Yeah.
Kwa nini watu wazima sana ndio wanaonekana mabusha kuliko vijana?
Sawa. Tumesema kwamba unaposhambuliwa na hawa mbu au hawa minyoo inachukua miaka mingi sana mpaka kuanza kuona dalili. Na ukishaona dalili maana yake imefanya nini?
Oh.
Umeshambuliwa. Maana yake pia hata kinga imefanya nini? Imepungua.
Imepungua.
Sio kwamba eti wanashambuliwa sana wazee, lakini dalili kwanza kuonekana tayari umri umeenda. Kwa hiyo vijana pia wanashambuliwa, watoto wanashambuliwa, wanawake wanashambuliwa, wazee wanashambuliwa, kina baba. Ila sasa asilimia kubwa inaonekana kwa kina nani? Kwa watu wazima. Ni kwa sababu mpaka dalili zinaonekana anakuwa ameshashambuliwa. Lakini pia inawezekana mtoto akapata au kijana akapata akatibiwa akapona, lakini mzee anakuja kuonekana hatuwezi tukatibu.
Tayari ishakoma.
Kwa hiyo maana unakuta asilimia kubwa inaonekana ni wazee, na ndio maana nasema anakunywa madafu kumbe.
Mimi nikushukuru sana Dr. Yuda Pascal kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi Africa TV katika kipindi cha daktari wako. Lakini pili ni kushukuru wewe mtazamaji wa Africa TV ambaye pia na wewe umetenga muda wako kufuatilia kipindi hiki. Tatu, wale wote waliohusika kuandaa matangazo haya moja kwa moja, nyuma kamera Shams Nyamoga, sauti na usomaji picha alikuwepo Idrisa Mwaita, bila kumsahau Saidi Azizi katika upande wa social media, Muhammad Sultani Mdose katika upande wa urushaji wa matangazo. Kwa niaba yao, jina langu ni Abdul Kobine Gonotakie, utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Alamsiki.